Kiufupi, hii ni aibu kubwa sana kwa Clamvevo, lakini ukiachana na hayo, balaa kubwa lipo dhidi ya mama mchungaji. Bila kusahau yote ni kwamba huu ni mama mchungaji, na hapa ndipo ambapo kiufupi huyo ambaye ni mamake na Clamvevo kapata majibu ya maswali yake kwamba ni kwa nini huyu mama mchungaji alikuwa hataki kuondoka katika hiyo sehemu ya Clamvevo au nyumbani kwa Clamvevo. Hii ndio majibu au sababu kubwa iliyosababisha asiondoke, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Sasa huenda ukawa unajiuliza kwamba je, itakuwaje? Ni kipi hasa ambacho kinaweza kikatokea? Basi huenda hilo likawa ni swali kubwa kwako, lakini cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe na nikualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini habari kubwa ni kwamba zikiwa ni takriban siku nyingi sana episode hii haijaachiliwa, lakini kwambie tu kwamba huu ni uchambuzi wa tamthilia hii. Episode kamili inakwenda kuachiliwa hivi punde. Je, unatamani iweze kuachiliwa muda huu au muda huu gani ambao wewe unatamani uweze kuona ni kipi hasa ambacho kimeshujiri? Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, halafu kisha kwenye comment andika maoni yako hapo chini, halafu kisha bonyeza neno likes. Like zikiwa nyingi zaidi, mwishoni mapema kabisa episode hii itaachiwa mapema. Hii itamaanisha kwamba watu wengi sana wamesubiria kwa hamu na hali na mali. Kwa hivyo bonyeza neno subscribe, bonyeza like, halafu kisha dondosha maoni yako kwa upande wako binafsi. Unatamani kuona ni kipi hasa, unatamani hasa kuweza kukiona kitajiri katika hatua inayofuata. Basi tuambie kwenye comment hapo chini, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi ambapo nitakufahamisha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvifahamu, lakini pia nikikujuza ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Mwanzo kabisa tuliweza kuona ni namna gani hasa kwa upande mzima wa mama mchungaji alivyoweza kuambiwa kwamba inabidi waweze kuondoka. Kiufupi zilikuwa ni habari ambazo kiufupi kwa upande wake zilimchanganya sana na alizikataa zile habari kwa sababu alijaribu kuweka vitu ambavyo kiufupi ilikuwa ni ngumu sana, huwezi kumuelezea, yani kumuelezea mtu ni ngumu sana kwamba kwa namna ile kulingana na mazingira kwamba abakie tu ni ngumu sana, na ni jambo ambalo kiufupi haliwezekaniki. Japokuwa swala hilo kiufupi lilimchanganya sana huyo ambaye alikuwa ni mama mchungaji. Mama mchungaji swala hili lilimchanganya sana kinoma noma, jambo ambalo kiufupi lilikuwa ni balaa zito. Sasa wakati haya akijiri na harakati zikiendelea, basi yote kwa yote ni kwamba kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Alafu kisha nikualike moja kwa moja uweze kudondosha maoni yako hapo chini kwenye comment, uweze kunijuza kwamba kwa upande wako hasa ni kipi ambacho unatamani kiweze kujiri, kwamba je, unatamani ni kipi hasa ambacho kiweze kujiri, lakini pia kwa mazingira haya na namna jinsi yanavyokwenda ni kipi hasa ambacho kwa upande wako ambacho unakiona kwamba kiko tofauti. Sasa tukiachana hao ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimevyotokea, matukio mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi ambalo watu wengi sana tulikuwa tuna hamu ya kuweza kuliona lilikuwa ni tukio zima la yule mamake na mamake na T ambaye tuliweza kuona namna gani hasa alivyokuwa pale. Lakini kwa upande mzima wa Chi aliweza kumudu ile swala na akaweza kuongea na mama yake kutengeneza scenario ambayo kiufupi ilikuwa ikimchanganya sana. Lakini tukapata nafasi ya kuweza kuona pia kwa upande mzima wa huyu ambaye moja kwa moja ni rafiki yake na Matula, alimwambia na kumweleza kwamba pale anachezewa mchezo, yani pale kiufupi ni kama wanamchezea mchezo kulingana na mazingira yale. Kwa hivyo inabidi aweze kusanuka mapema na kuweza kuchangamka, kwa sababu kwa mazingira yale ni kwamba kuna namna ambavyo anaona kabisa yule mtoto ni wa Chi. Sasa hali inazidi kuwa mbaya zaidi na sijui hapo itakuwaje, kwelikweli ni balaa zito kana. Lakini kwa upande mzima wa Matula ni kwamba kwa sasa kaamua kukausha, ni kama vile ameamua kukausha na hataki kabisa, ni kwa mazingira yale ni kwamba kuna namna inaonyesha wazi kwamba hataki kuambiwa au kusikiliza kile ambacho anachoambiwa kwa upande wake kwamba aidha yule mtoto ni wa yule jamaa kiulizo, hataki kabisa hilo swala. Na pindi ambapo rafiki yake alivyokuwa akimwambia kwamba yule ni mtoto wa ndugu yake, basi kiufupi ilimuumiza, alijikuta akikasirika na jamaa akaamua kucheza naye namna hiyo. Sasa kitu kipi ambacho tumekiona pia ni kwamba tuliweza kupata nafasi ya kuweza kumuona kwa upande mzima wa Sikitu akielekea nyumbani kule kwa Kaniki, na lengo kubwa, kitu ambacho kilimpeleka pale ilikuwa ni swala zima la kuweza kuona ni namna gani hasa kwa upande mzima wa mazingira yanavyokwenda, lakini pia kwa jinsi ambavyo kwa namna ile ni kwamba alipata nafasi ya kuweza kuona kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kaniki alikuwa amemmisi sana, na kuna namna ambavyo ni ngumu sana kuweza kuzizuia hisia kwa wale watu ambao walikuwa wamependana. Sasa katika maisha ya kawaida ni kwamba hawa ni wapenzi, na kuna namna ambavyo kiufupi kuna namna fulani unaigiza kabisa ile uhalisia. Tulipata kuona nafasi hiyo Na namna jinsi mambo yalivyokwenda kiukweli yalikuwa ni moto kwelikweli, na Kaniki alijitahidi kuweza kumwelezea mambo mengi sana ambayo kiufupi ilimwacha hivi, lakini bado kuna kazi kubwa sana kwa sababu mama yake na Sikitu ndio mtu ambaye hataki kabisa swala hilo la Sikitu kubaki au kuendelea kuishi pale, hataki kabisa swala hilo, na Sikitu alitokea kumkumbatia, hii ikimaanisha wazi kwamba anatamani waweze kuendelea na maisha yale, kitu ambacho kiufupi inakuwa ni ngumu sana. Sasa bila kutoka kwenye focus ni kwamba bado mambo ni yale yale kwenye chama, lakini ni muda mrefu sana tulipata nafasi ya kuweza kuona waigizaji pia wengine wakina Mkango Bei wako wapi kwa sasa, yupo lakini ndo hivyo tena, kuna namna ambayo kiufupi mambo ni mazito kweli kweli. Sasa wakati Sikitu alipoelekea kule, pia jamaa alikuwa amemmisi kweli kweli, na alijikuta akivua nguo na Sikitu alitupwa kitandani kama mzoga, na alikuwa hana la kufanya kulingana na mazingira jinsi ambavyo kiufupi kwa mazingira. Sasa kuna kitu kipi ambacho kipo kwa sasa kwenye hii tamthilia? Ujio mpya ni ujio wa mwamba mwenyewe, pia ujio wa mwamba mpya kabisa. Tumepata nafasi pia kuweza kuona kitu kipya kabisa, hasa kwa upande wa mwigizaji mpya. Huu ni Chenjeu. Chenjeu ndio mtu ambaye amepata nafasi ya kuweza kuonekana kwenye tamthilia hii, mzee mwamba mwenyewe Chenjeu. Chenjeu ni msanii wa nyimbo mbalimbali na ngoma yake imekuwa ni ngoma kali sana, moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. Chenjeu ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu sana na Clamvevo, ni washikaji kabisa. Hata kwenye ile tamthilia ya Sikitu ambayo iliwahi kurushwa ile tamthilia, basi tulipata nafasi ya kuweza kuiona ngoma yake ikipigwa mle ndani. Yeye ndo ananifanya naimba ile ngoma ile. Ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana humu ndani. Sasa Chenjeu amerejea na kuna story mpya kabisa ambayo wapo nayo wao wakiwa ni watu ambao kiufupi wanaishi maisha magumu sana. Kwa hivyo tupata nafasi pia ya kuweza kumuona Chenjeu humu ndani akitisha kinoma noma. Basi kama kawaida, hii ni Bongo Movie Network. Mapema hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kupata updates kamili, lakini pia kuweza kujua ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Bonyeza neno subscribe kisha tuambie kwenye comment kwamba kwa upande wako binafsi unatamani tamthilia iweze kurushwa sasa hivi au tusubirie siku nyingine.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Sasa leo kimeumana kweli kweli, hili ni balaa zito kinoma noma. Kumbuka ni kwamba ukweli wote unakwenda kufahamika kwa sababu moja tu, mama yake na Chi ni mtu ambaye alikuwa anamchukia sana huyo kijana. Sasa pindi ambapo atapata taarifa kwamba Chi ni mjamzito, halafu kisha akamkuta huyo kijana hapo, lazima wasiwasi utakuwa ni mkubwa sana kutokana na kwamba kuna vita ambayo ipo nyuma ya pazia. Sasa lengo kubwa la huyu ambaye ni Matola, lengo lake kubwa ilikuwa ni kwamba kuja kuhakikisha na kuja kufahamu ukweli kwamba je, huyo kijana kiulizo ni ndugu yake kweli? Ndio maana kaamua kuitisha ghafla aweze kuona. Sasa kuna vitu pia ambavyo anavinoti. Kwanza kabisa, kama ulijaribu kutafakari ni kwamba aliweza kuona ni kwamba siku ile ya sherehe wakati anamuoa Chi, Aliweza kumuona kijana Kiulizo akilia machozi, lakini pia amewahi kumnasa kwenye simu na nini. Kwa hivyo vile vitu vilimpa wasiwasi. Sasa hii inakuja kuleta picha mpya kabisa, ukweli wote unakuja kufahamika. Yani hapa ni vita mbaya sana, vita vitakuwa ni vikali. Sasa kabla ya yote ni kwamba kabla ya kufahamisha mengi zaidi, nikwambie tu kwamba hii ni Bongo Movie Network na hapa huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina, na leo nitakufahamisha vitu vingi sana. Kitu msingi kwamba hakikisha bonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Basi kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, alafu nichukue nafasi nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Sasa tukianza mwanzoni kabisa, ambapo pia nitakuwa nikufahamisha ni tukio gani au ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri hapo mbeleni. Tukianza kabisa mwanzoni, mwanzo mwanzo kabisa tuliweza kuona namna gani hasa yule rafiki yake na Matola alikuja pale, wakawa wanajaribu kuzungumza kuyajenga pale, lakini yule jamaa anaonekana kwamba yuko active kweli kweli, yani hataki masiara linapofika katika swala hili la jamaa, yani anamjua kabisa kwamba jogoo hapandi mlima. Kwa hivyo kutokana kwamba anamjua jogoo hapandi mlima, kwa hivyo yani yeye hataki kabisa kusikia hata habari kwamba eti chini mjamzito, eti kuna mchongo, eti kwamba kuna sababu hiyo, eti kwamba huyu ambaye ni Chi ana ujauzito alafu amwache hivi hivi. Basi anazidi kumwambia Matola. Ndio maana kamwambia waweze kuelekea moja kwa moja kwa mzee wake, waweze kuona namna gani hasa watakachokifanya ili kusudi kuweza kuhakikisha wanapambania hii issue, kwa sababu hii issue inaonekana ni deep sana. Kama wakiendelea kucheka nao hivi, basi inaweza ikawagharimu, kwa sababu kuna namna ambavyo inakuwa ni shida. Sasa hii inakuwa ni wakati mgumu sana, hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kiulizo. Kiulizo anakwenda kupitia wakati mgumu sana. Kumbuka ni kwamba yupo katika sehemu mbaya sana. Hawa majamaa waga wana masiara kabisa. Kumbuka wanalomba sana, kila siku wanatoa makafala, mambo ya kichawi kichawi. Kwa hivyo ninaweza nikasema kwamba kwa asilimia kubwa ni sehemu mbaya sana. Sasa tuachane na hayo, tuje kwa mzee mzima Clamvevo. Kumbuka Clamvevo kazi yake ni sasa hivi ni kulala wake za watu, na sasa plani yake ni kwamba anahitaji kuweza kulala na mama mchungaji. Sasa pindi ambapo tayari kashampa masharti, na tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima mama mchungaji kwa sasa kapagawa kabisa, na Clamvevo kashamwahidi kwamba anatamani siku hiyo au ana imani kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ambayo kiufupi atashuhudia au kitanda kitakuwa ni hatari hatari, yani kitanda kitakuwa ni mwemwele mwemwele, yani kutakuwa na hali ambayo kiufupi haini ana imagine, lakini anaona hapatoshi. Kwa hivyo hicho ndicho kitu pekee ambacho kwa upande wake anakiona kwamba siku hiyo itakuwa ni balaa zito kinoma noma, yani kiufupi ni noma noma. Sasa kama ulivyoona ni kwamba mama mchungaji yeye kasema kwamba anajifikiria bado, na kwa dalili hizi inaashiria au inamaanisha wazi kwamba kuna namna ambayo itafika siku atakuja tu kusema yeye mwenyewe kwamba yuko tayari kulingana na mazingira ambayo kifupi tayari yameshajiweka hapo. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa kwa mazingira haya basi tutegemee kabisa kwamba mama mchungaji atakubali. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukipita hapa, nikujuza nikakufahamisha kwamba mama mchungaji lazima akubali kulingana na hali hiyo, lazima aweze kukubali, na moja kwa moja kwa mazingira hayo inaashiria wazi yuko sawa na anahitaji. Kwa hivyo kikubwa yeye lengo lake ni kwamba anataka aweze kupata mali tu, na alikuwa akijuta kwamba anajutia kuolewa na mwanaume ambaye hana pesa, ndio kitu ambacho anachojuta sana sana. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa inakuwa ni issue ambayo kiufupi inakuwa anaiwaza sana na hajui namna gani hasa aweze kufanya ili kusudi kuweza kuona na mazingira gani au yatakayojiri. Sasa tukiachana hayo, pia kuna vitu vingi sana ambavyo vilivyokuwepo humu ndani. Kwanza kabisa kwa sasa tuweza kuona kule kwa Mamdogo Siwa, mimi napenda kumuita Mamdogo Siwa, pia kulikuwa kuna kikao kule wakijaribu kujadiliana juu ya kile ambacho kilichojiri katika hatua iliyopita. Kumbuka hatua iliyopita kuna mambo mengi sana yaliyojiri, hasa kwa upande mzima wa namna gani, hasa kwa upande wa jinsi ilivyokuwa. Tuliweza kuona hasa mganga yule ambaye alikuja. Sasa walikuwa wakijadili hapa na pale, wakijaribu kufikiria kwamba ni namna gani hasa au ni kipi hasa ambacho atakachokifanya ili kusudi kuweza kuona ni namna gani jambo ambalo linaweza likawa. Sasa kuna kitu cha kipekee ambacho kipo hasa ukijaribu kuangalia kwa sasa, ambapo kwa asilimia kubwa hasa kwa upande mzima wa Mwamba Tony. Tony amekuwa ni mtu ambaye kwa sasa ni mtu ambaye ni hatari sana ukilinganisha na mazingira ambayo yapo. Na sasa hivi ameshagundua kwamba hawa watu wanakuja wanamletea masiala na hataki kabisa michezo kwa sasa. Ndio maana huko pia wanajaribu kujadiliana na kwa sasa hivi wameshamjua ni kwamba kwa hivyo kibarua kitakuwa ni kizito. Sasa kwa upande mzima wa Kaniki, kama unavyojua kwa sasa
Ndio hivyo alikuwa kwenye gari pale, baadaye akaja akafikiria sana na akamkumbuka Sikitu, lakini ilikuwa ni ndoto ambayo kiufupi ilimchanganya sana, na baadaye wazazi wake wakawa wameweza kutokea. Sasa msala uliopo kwa sasa ni kwamba ni tuje katika segment ya mwisho sasa. Hapa kunakuja vita inakuja kutokea hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni mama yake na mama yake na Chi. Kwanza kabisa ni kitu ambacho kiufupi kimemshangaza sana juu ya kumuona hapo huyo kijana yupo, na swali la kwanza kabisa la kuuliza ni kwamba je, huyo kijana amekuja kufuata nini hapo? Na kumbuka kuwa alikatazwa na nini, na mara tu alipomuona basi akakumbuka tu kwamba kumekucha. Kwa hivyo leo ni siku ya kaniki ambayo kiufupi sijui itakuwaje. Yani hapa inakuwa ni balaa zito kinoma noma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi tuhakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali basi na kuipenda tamthilia hii. Tukutane muda na saa mwingine, uli ni uchambuzi kwa kina, na hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa na mimi. Sasa leo kimeumana kweli kweli. Hili ni balaa zito kinoma noma. Kumbuka ni kwamba ukweli wote unakwenda kufahamika kwa sababu moja tu, mama yake na Chi ni mtu ambaye alikuwa anamchukia sana huyo kijana. Sasa pindi ambapo atapata taarifa kwamba Chi ni mjamzito, alafu kisha akamkuta huyo kijana hapo, lazima wasiwasi utakuwa ni mkubwa sana kutokana na kwamba kuna vita ambayo ipo nyuma ya pazia. Sasa lengo kubwa la huyu ambaye ni Matola, lengo lake kubwa ilikuwa ni kwamba kuja kuhakikisha na kuja kufahamu ukweli kwamba je, huyo kijana Kiulizo ni ndugu yake kweli? Ndio maana kaamua kuitisha ghafla aweze kuona. Sasa kuna vitu pia ambavyo anavinoti. Kwanza kabisa kama ulijaribu kutafakari ni kwamba aliweza kuona ni kwamba siku ile ya sherehe wakati anamuoa Chi aliweza kumuona kijana Kiulizo akilia machozi, lakini pia amewahi kumnasa kwenye simu na nini. Kwa hivyo vile vitu vilimpa wasiwasi. Sasa hii inakuja kuleta picha mpya kabisa, ukweli wote unakuja kufahamika. Yani hapa ni vita mbaya sana, vita vitakuwa ni vikali. Sasa kabla ya yote ni kwamba kabla ya kufahamisha mengi zaidi, nikwambie tu kwamba hii ni Bongo Movie Network na hapa huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina, na leo nitakufahamisha vitu vingi sana. Kitu msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Basi kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, alafu nichukue nafasi nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Sasa tukianza mwanzoni kabisa, ambapo pia nitakuwa nikufahamisha ni tukio gani au ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri hapo mbeleni. Tukianza kabisa mwanzoni, mwanzo kabisa tuliweza kuona namna gani hasa yule rafiki yake na Matola alikuja pale, wakawa wanajaribu kuzungumza kuyajenga pale, lakini yule jamaa anaonekana kama yuko active kweli kweli, yani hataki masiara linapofika katika swala hili la jamaa, yani anamjua kabisa kwamba jogoo hapandi mlima. Kwa hivyo kutokana kwamba anamjua jogoo hapandi mlima, kwa hivyo yani yeye hataki kabisa kusikia hata habari kwamba eti Chi ni mjamzito, eti kuna mchongo, eti kwamba kuna sababu hiyo, eti kwamba huyu ambaye ni Chi ana ujauzito alafu amwache hivi hivi. Basi anazidi kumwambia Matola. Ndio maana kamwambia waweze kuelekea moja kwa moja kwa mzee wake, waweze kuona namna gani hasa watakachokifanya ni kusudi kuweza kuhakikisha wanapambania hii issue, kwa sababu hii issue inaonekana ni deep sana. Kama wakiendelea kucheka nao hivi, basi inaweza ikawagharimu, kwa sababu kuna namna ambavyo inakuwa ni shida. Sasa hii inakuwa ni wakati mgumu sana, hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kiulizo. Kiulizo anakwenda kupitia wakati mgumu sana. Kumbuka ni kwamba yupo katika sehemu mbaya sana. Hawa majamaa waga wana masiara kabisa. Kumbuka wanalomba sana, kila siku wanatoa makafala, mambo ya kichawi kichawi. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba kwa asilimia kubwa ni sehemu mbaya sana. Sasa tuachane na hayo, tuje kwa mzee mzima Clamvevo. Kumbuka Clamvevo kazi yake ni sasa hivi ni kulala wake za watu, na sasa plani yake ni kwamba anahitaji kuweza kulala na mama mchungaji. Sasa pindi ambapo tayari kashampa masharti, na tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima mama mchungaji kwa sasa kapagawa kabisa, na Clamvevo kashamwahidi kwamba anatamani siku hiyo au anaimani kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ambayo kiufupi atashuhudia au kitanda kitakuwa ni hatari hatari, yani kitanda kitakuwa ni mwemwele mwemwele, yani kutakuwa na hali ambayo kiufupi haini ana imagine, lakini anaona hapatoshi. Kwa hivyo hicho ndicho kitu pekee ambacho kwa upande wake anakiona kwamba siku hiyo itakuwa ni balaa zito kinoma noma, yani kiufupi ni noma noma. Sasa kama ulivyoona ni kwamba mama mchungaji yeye kasema kwamba anajifikiria bado, na kwa dalili.